Yo, that's a boy.
First time, let me give you guys an interesting story.
Umeanza kushine.
So the first time I went to Zetech, hiyo ni KMC event yao. Tumefika, DJ ni nani? DJ Kalonje. DJ Kalonje ameshika kwa mamat mix.
DJ Kalonji.
Tukafika hivi ni DJ, nikapata DJ Kalonje ajui kumix live. So mimi ni MC.
Msati nikapata DJ Kalonje ajui kumix.
Wallahi, this is true story. So tuko mimi na MC, namwambia, I think tulikuwa hapo City Hall. I think it was hapo ndani ya City Hall. I'm not sure. I think hapo ndani. So naambia aya, sasa fanya fanya mambo, ananiambia ongea nicheze ngoma next. DJ Kalonje, if you remember, nilisave huyo msee hiyo night. Hajawahi niambia thank you Kalonje.
Naam, hujambo na karibu katika BWOY T.V, ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Siku chache ambazo zimeweza kupita pale Oga Obinna TV show ambapo ilikuwa inafanyika pale show yake na vijana ambao wanajulikana kama Three Men Army. Kulitokea tashwishi kidogo pale ambapo Oga Obinna aliingilia taswira fulani ambayo ni ya DJ Kalonje, ambapo alikuwa anasema kwamba kuna siku moja aliweza kumwokolea sana, manake kwamba hajui kucheza live ama kumix live, ambapo DJ Kalonje hajafurahika kwa maneno yayo, akachukua hatua mpaka ya kwenda kuchukua sheria mkononi pale, akaandika ujumbe fulani, ni siku ya jana tu, masaa chache ambayo ameshapita, akasemaje? "It's truly baffling to me how I ended up being dragged into someone else's interview, let alone why anyone would attempt to tarnish my name and brand for the sake of few fleeting views and likes. My brand is something I take with utmost seriousness and I refuse to entertain any form of defamation, whether it's intended as joke or not. Your complete discarded for other when you reckless spew harmful statement about someone else's brand is not only appalling but utterly irresponsible. I have dedicated years of hard work to build my reputation and your action are nothing to short of unprofessional and immature." Akamtag pale akasema, "Oga Obinna, this serve as formal letter of demand, emphasizing that this behavior will not tolerated." Ndipo pale DJ Kalonje aliandika, naye Oga Obinna hakuonekana mwenye wasiwasi sana, manake alikuja tu akacheka, alafu akasema Kalonje kengere kengere. Watu ndipo wakamwingilia pale, wakamwambia Oga Obinna, what's not happening guys? Waliuliza sorry tu pale hivi. Kuna Cynthia akasema toa press release please, tuambie nini kinaendelea. Kuna mwingine hapa akamwambia Oga relax, acha huyo lawyer, wao wakutane na lawyer wako huko mbele. Ni maoni tu ambayo iliachiliwa, manake Oga Obinna hakuonekana mwenye wasiwasi, manake maybe aliongea kilichoko ndani ya roho, manake ukiona mtu hajaogopa, ni ukweli ambao alisema ama sijui ni vipi. Kuna mwingine hapa anamwambia heshima is the key, alafu pale akanyamaza. Sijui maoni yako ni yapi kutokana na hii video, ningependa ucomment, kumbuka kushare na kusubscribe at BWOY T.V.